Rai yangu mimi katika ngazi ya kitaifa kwanza ni kuweza kuangazia ni vitu gani ambavyo vinatupelekea kama taifa tunashindwa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi kwa kiwango kile ambacho tunatakiwa kuweza kukabiliana nacho. Ukisoma makabrasha ya serikali, unaona kabisa wameainisha na kubainisha mbinu tofauti tofauti, na ni mbinu nzuri sana katika sekta nyingi. Lakini ukija katika swala la utekelezaji, unakuta kwamba utekelezaji unalegalega. Utekelezaji unalegalega kwa sababu kwanza hakuna bajeti ya kutosha ambayo inawekwa katika kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabianchi na wizara husika, lakini pia sekta muhimu ambazo zinaathiriwa na mabadiliko ya tabianchi hazipati bajeti ya kutosha ya kuweza kukabiliana nayo kwenye sekta ya nishati, sekta ya kilimo na kadhalika. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza ni kuweza kuangalia vipaumbele vyetu katika kuweka hizo bajeti, lakini vile vile kuweza kuwa na mfumo wa kitaasisi, na hili sio swala jipya, ni swala ambalo limekuwa likiongelewa Tanzania kwa zaidi ya miaka 15 sasa, kwamba namna ambavyo tunakabiliana na masuala ya tabianchi na mazingira kiujumla ipo imegawanyika gawanyika, hatuna uratibu mzuri. Kwa lazima tuwe na uratibu mzuri, tuboreshe ukusanyaji wa takwimu zetu, kuweza kujua wapi kutakuwa na athari gani na lini, ili kuweza kuweka mbinu za kukabiliana nazo, yani zile response actions ambazo zitakuwa zinafanyika kwa wakati. Lazima tuangazie vile vile masuala ya nani wataathirika zaidi, na hapa inakuja swala la athari hizi katika mtazamo wa kijinsia na makundi tofauti tofauti. Mabadiliko ya tabia nchi na mbinu ambazo tunazitumia, tunaweza tukawa na nia nzuri, lakini unaweza kukuta kwamba zile mbinu bado zinaacha baadhi ya makundi, hasa wanawake, wanaachwa nyuma, wakati wao ndio wanabeba mzigo familia inapokuwa imeathiriwa zaidi na masuala mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano ukame na kupungua kwa maeneo ya misitu na kadhalika, na kukosekana kwa nishati mbadala, ina maana sasa wanawake watatembea umbali mrefu kuweza kutafuta kuni ambazo watazitumia katika matumizi yao pale nyumbani. Wanawake watahusika katika kulima zaidi, japokuwa wanaume wanahusika, lakini wanawake watahusika pia, watakuwa na mzigo mkubwa zaidi. Mwanamume atakapoondoka kwenda kutafuta, ina maana ataacha mwanamke pale na watoto. Kwa hiyo masuala ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi lazima pia yaangalie masuala ya kijinsia, ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna upande ambao unabebeshwa mzigo zaidi. Hili ni swala ambalo binafsi sijaona likitendewa haki Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu kwamba masuala ya kijinsia na mabadiliko ya tabia nchi lazima yaangaziwe kwa kina. Lakini vile vile mashirikiano baina ya sekta za umma na sekta binafsi. Tumesikia hivi karibuni benki ya CRDB wamepata hii inaitwa accreditation ya kuweza kupata ile ruzuku kutoka ile Global Climate Facility. Lakini mpaka sasa hivi hatujui kama zile fedha zimeshaweza kuwafikia walengwa, kuweza kuboresha kama ni mifumo ya kilimo, kilimo cha kisasa, kilimo ambacho kinaendana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu zile fedha ni nyingi sana. Tunaweza tukapata zile takwimu na kuziweka hapa. Zile fedha ni nyingi na zingeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa, lakini hatujui mpaka sasa hivi zimefikia kiasi gani. Kwa hiyo badala tu ya kuwa jukumu la Tanzania, la serikali ya Tanzania, lakini vile vile sekta binafsi inaweza ikawa na jukumu la kusaidia katika kujenga uwezo wa wananchi wetu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuachana na shughuli za kimaisha, shughuli za kilimo ambazo zinakuwa ni tegemezi na zinaathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Benki nyingine zinaweza zikafanya vitu kama hivyo. Tulisikia kwamba benki ya NMB kwa mfano, na wao wana mikakati yao ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tungependa kusikia zaidi na serikali iweze kushirikiana nao. Taasisi nyingine pia ziweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidia wananchi wetu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa swala la kujenga uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni swala muhimu sana na liangaliwe na wadau wote, na serikali ihakikishe kuna uratibu mzuri. Katika ngazi ya kimataifa, rai yangu, na ninapata uzito kidogo kusema kwamba, yani kujiuliza kwamba hata kama kuna haja ya kusema rai yangu ni nini kwa wao, kwa sababu wadau katika ngazi hiyo hakuna wasichokifahamu. Mijadala hii imekuwa ikiendelea, hizo negotiations zimeenda kwa miaka mingi sana, kila kitu wanakifahamu, lakini bado utekelezaji wake ndio unaendelea kuwa tatizo. Labda rai yangu mimi itakuwa ni moja tu kwamba kuhakikisha mbinu zote za kuzuia ama kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi haziwi na athari hasi kwa watu walioko katika nchi ambazo zinaendelea, nchi ambazo ni masikini. Kwamba tutaendelea kushiriki, kuhudhuria katika hayo mazungumzo, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatetea maslahi yetu vile vile na kuonesha kwamba wao ndio wamesababisha tatizo zaidi kuliko sisi, na sisi tunaathirika zaidi, na hatuwaombi kama msaada, lakini ni jukumu lao kutokana na kitu ambacho wamekisababishia kwetu. Na wafahamu tu kwamba sisi tukiathirika haimaanishi kwamba wao wako salama. Na kama ambavyo tumeona, idadi ya wakimbizi wanaotoka nchi za kaskazini mwa Afrika, Afrika ya Magharibi kwenda Ulaya imeongezeka. Tutaambiwa kwamba ni kutokana na migogoro inayotokea katika zile nchi, migogoro ya kisiasa na kadhalika, lakini tunafahamu kabisa kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni sababu mojawapo ambayo imepelekea watu wengi kuona kwamba hawana matumaini katika nchi zao na wanakimbilia katika nchi ambazo wanaona kunaweza kukawa na matumaini, ndio kama nchi za Ulaya na kadhalika. Kwa hiyo wasipotusaidia sisi, wasipolipia gharama za sisi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha hali katika nchi zetu, wafahamu kwamba wao pia hawatasalimika, kwa sababu watu wetu wataendelea kukimbilia kule na itakuwa ni tatizo kwao. Kwa hili ni tatizo kwetu sote na ni jukumu lao kushirikiana na sisi katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.